Lakini kabla ya kwanza kumnyoa nywele Ahly, mnyama kwanza atakuwa na kibarua hapa cha kwenda Zambia.
Ndio. Cha kwenda Zambia ya
Hii michuano sasa, hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya kwanza hiyo.
kabisa kabisa.
Maanake huku uanze kujizatiti huku kwanza,
Ya kabisa kabisa.
maanake usije ukapopolewa huku alafu ukasema mimi namsubiri Ahly.
Aya,
Watu wataona huyu sasa anatuchezea akili na hawa yupo mbele yako,
inabidi udeal kwanza na huyu mpinzani ambaye yupo mbele yako, alafu ndo uanze kumfikiria anayefuata.
anayefuata
Lakini wa kwanza ambaye anatakiwa kudeal naye ni huyu ambaye anakuja na umuhimu Dynamos.
anakuja hawa ambaye ni Power Dynamos.
Yes.
Na pia lazima uweke malengo, Maulid, siku zote.
Ndio, sahihi
Lazima uweke malengo na uweke kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa ni hiki, kinachofuata ni hiki, kwa sababu sasa hivi wekundu wa Msimbazi wana vibarua mbalimbali mbele yao.
ni hiki. Ala, ndio.
Wana hiyo Super League, wana ligi hapa, wana ligi ya mabingwa. Sasa lazima uangalie kipi ambacho unaanza nacho na utamaliza nacho bila shaka. Tuende kwenye swali la msingi ambalo Maulid amekuuliza.
Ndio.
Nafikiri kwenye Champions League malengo yapo wazi, ni kufika hatua ya nusu fainali, na ili ufike huko maana yake unatakiwa pia upite hizi hatua za awali, na kwenye tournament kama hizi hakuna fixture rahisi, hakuna mpinzani ambaye utakutana naye alafu utasema umtoe kiurahisi.
Ndio.
Simba wana uzoefu wa kutosha na hilo. Kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo wamepitia kwenye michuano hii ya Champions League kwa miaka ya hivi karibuni kwa kiasi kikubwa sana wamefanikiwa, lakini pia kuna mitikisiko ambayo wamepitia ambayo ni kama inawaongezea ukomavu na uzoefu kwenye hii michuano.
Ndio.
Kuna kipindi walicheza na Jwaneng Galaxy mechi ya ugenini, walipata ushindi wa magoli 2-0, ni kama kazi ilikuwa imemalizika.
Ndio, tukiamini hivyo.
Baada ya kuswitch off tu kidogo, kujisahau kidogo, wakajikuta nje ya michuano. Kwa hiyo hata kwenye hii fixture dhidi ya Power Dynamos pia naamini uangalifu wao utakuwa mkubwa sana. Hawezi kusema kwamba huyu yes, kwamba ni mpinzani ambaye tunamudu.
Kujiachia tu kusema huyu bwana labda kibonde.
Lazima professionalism itachukua nafasi yake, wakiwa wanajua kwamba ukimdharau opponent wako kidogo unaweza ukajikuta nje ya michuano. Baada ya hapo nafikiri ndio watakuwa wanafikiria pia namna gani ambavyo ushiriki wao unakuwa mzuri dhidi ya Al Ahly. Uzuri ni kwamba hiyo mechi ndio itakuwa mechi ya ufunguzi wa hiyo michuano. Mechi itachezwa kwetu hapa nyumbani.
Na nimeona ratiba maana sio akasema oh bwana tunabanwa na ratiba ngumu. Nimeona ratiba ya ligi Simba imeachwa kabisa. Kwa ajili ya kuwakabili Ahly.
Hawatacheza michezo mingi hapa katikati, watakuwa na huo muda wa kujiandaa, na nafikiri Simba wenyewe na wachezaji wenyewe wanaiunda Simba wanafahamu ni test ya namna gani ambayo wanaenda kuipata dhidi ya Ahly.
Ndio.
Wachezaji wengi wa Simba tayari wameshacheza na wachezaji ambao wanapatikana Ahly. Miquissone tu alikuwa mchezaji wa Ahly kabla hajarejea ndani ya Simba. Kina Ngoma hawa wamecheza sana michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo sifikiri kama kuna testi tofauti ambayo wachezaji wa Simba wataenda kuitest dhidi ya Ahly. Wachezaji wao wengi wameshacheza sana kwenye michuano mikubwa, wameshacheza sana, wameshakutana na wachezaji wa Ahly. Kwa hiyo wanajua ni nini ambacho wanaenda kukipata dhidi ya Ahly.
Pengine tutegemee Miquissone kwenda kuwapa mbinu Simba. Kwamba bwana mimi nilikuwepo pale bwana, mbinu za pale hawa bwana kucheza nao pale, mwalimu kwanza anatufundishaga hivi mazoezini, anatuambia hivi hivi na hivi.
Hilo linawezekana, hilo linawezekana, lakini pia Miquissone kwa nafasi yake pia amekuwa ni mchezaji wa mechi muhimu mara kadhaa, hata katika stint yake ya kwanza alipokuwa Simba.
Ndio.
Isipokuwa kwa mtazamo wangu mimi, hii mechi inaamuliwa pale pale kwa Mkapa.
Ndio. Hey, itaisha hapa hapa.
Na nieleweke vizuri,
Una maana gani? Maana lazima tukufahamu.
mantiki yangu ni kwamba nafikiri Simba kuanza nyumbani inawapa unafuu fulani na ni faida pia kiasi fulani kwa upande wao. Unajua hizi kama ni mbio, kiukweli ukiwa kama Simba sasa hivi huhitaji wewe uwe unamfukuza Ahly au huhitaji kuanza naye sawa sawa. Unahitaji walau ujipe wewe nafasi, na nafasi hiyo kwa mazingira ya uhalisia kabisa, sehemu ambayo Simba wanaweza kujipa nafasi hiyo ni kwa Mkapa. Itakuwa ni rahisi? Sio hata kidogo.
Oh.
Yaani kiukweli inabidi tu hiyo mechi ya kwanza, yani Simba aende tu azikamate zile pembe za ng'ombe dume pale kwa Mkapa. Yeah. In the sense kwamba
Kwa Kwani unavyozikamata zile pembe za ng'ombe dume zile. Na juzi tulikuwa tunapita mimi na bwana Ambangile tunatoka kusini huku na Ahmed, tukawaona pale, ilikuwa ni maeneo gani yale, sijui ni pwani pwani hapa, kabla ni hapa Ikwiriri, tukawaona wale ng'ombe wenye pembe zile ambazo zimekaa namna hii
Ikwiriri.
Kwa hiyo ndo dume hilo.
kabisa. Hawa sijui ni wepi hawa. Ndio wakamata hao.
Hao hawashikiki hao, yani hao sasa hao kuwashika hao, yani uwezekano wa kujeruhiwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo na hakuna sehemu nyingine ya mwili ambayo unaweza ukawaingia isipokuwa kwanza, ili uweze kuweka huu mpambano kwa faida yako lazima ukutane nao kichwa kichwa. Inawezekana ukajaribu kudhibiti hiyo sehemu, lakini success rate ni ndogo. Na nakumbuka hapa sikusudii nyati. Nyati bwana unamshusha, sababu yule bwana pembe zake ng'ombe dume zinakuja hivi zinakutizama.
Ndio.
Yani zote zitakuelekea hivi akiinamisha kichwa. Kwa hiyo nakusudia nini nikisema hivi?
Ndio. Ndio.
Yani inabidi kama kuna mwafaka wa Simba pengine kupata chochote, naamini itakuwa ni kwa Mkapa, na naamini inabidi iwe katika ni fashion ambayo at least itakuwa decisive, itakupa at least nafasi ya kupumua.
Wamalize hapa hapa shughuli. Ndio. Aje hapa Ali kwa Mkapa apigiliwe goli 4 zake nzuri.
Sio nne Maulidi, tuwe wahalisia, inawezekana, lakini sikusudii kusema mantiki ya nne,
Wewe mantiki yako ni ipi sasa bwana Atibu?
yani kwamba walau ujipe breathing space ya kuanzia labda tofauti ya goli mbili.
Kwani 4 hawezi kufa hapa? Kwa sababu mimi najua staili ya wale Waarabu wanapocheza ugenini wanakuwa muda mwingi wanapoteza muda kujiangusha angusha.
Inawezekana,
Sasa wakati wao wanajiangusha wao unawakunguta tu.
Za kutosha.
Za kutosha, wao wanajiangusha ili waupoteze muda uende.
Ah.
Inawezekana, lakini ukiweza at least kuondoka na tofauti ya goli mbili, haina maana kwamba mchezo wa marejeano utakuwa rahisi kwa namna yoyote, lakini at least unaweza ukaenda kule alafu ukasema naweza nikashikilia bomba kadri nitakavyoweza, nikiwa naamini walau na kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mantiki hiyo hiyo pia Maulidi, ni kwamba nikisema mchezo unaweza ukamalizika ama unaweza ukaamuliwa hapa, tafsiri yake ni kwamba pia Ahli anaweza akaimaliza pia mechi hapa hapa kirahisi pia.
Ndio.
Kwa hiyo inakwenda kote kote, na nikisema inamalizika ni kwamba au inaamuliwa ni kwamba Simba akipata matokeo hapa atakuwa anajipa nafasi au atakuwa anajipa matumaini kwenda kule. Ahli akiamua mechi hapa ni kama vile kule tunaenda kuhitimisha kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Kila mmoja ana nafasi lakini ya kufanya ya kwake vizuri nyumbani. Maana ukianza vizuri nyumbani, ugenini haiwezi kwenda kukusumbua, na tunajua kwa Mkapa wekundu wa Msimbazi Simba, japokuwa rekodi haijakaa vizuri
Ndio.
Mi bwana Mwanaidi, kwenye michezo ya knockout stage mimi siangalii mchezo mmoja, naangalia michezo yote miwili.
sana kwa upande wao.
Unachezaje vizuri michezo miwili, dakika 90 za nyumbani na dakika 90 za ugenini.
Hapa nyumbani na ugenini. Na
Ni kitu kizuri kupata mtaji fulani ambao utaenda kuutetea ugenini, lakini kwangu mimi unapokutana na fixture ngumu kama hii Simba ambayo unakutana nayo dhidi ya Ahli, haimaanishi kwamba hapa nyumbani utashinda ngapi. Unaweza labda tufanye hata mathalan, unaweza hata akashinda 3-0 labda. Wakienda ugenini wasipocheza vizuri, haitashangaza hata siku moja kusikia Ahli kashinda goli 4-0 dhidi ya Simba ama kafunga goli 5-0 dhidi ya Simba. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwa hiyo sio namna gani ambavyo unacheza vizuri tu nyumbani alafu ugenini ukasema kazi umeimaliza. Lakini kitu chengine, labda mchezo hapa nyumbani Simba anaweza labda akapata tu advantage ndogo akashinda tu goli 1-0. Lakini akienda ugenini kama atatumia pia vizuri dakika 90 za ugenini akalazimisha sare ama labda akaruhusu pia goli moja alafu akaenda kwenye mikwaju ya penalty, kuna kitu ambacho anaweza akakipata. Kwa hiyo kwangu mimi sio namna gani ambavyo unacheza mchezo wa kwanza wa nyumbani vizuri, sio namna gani ambavyo unapata mtaji mkubwa sana wa nyumbani hapa vizuri, lakini namna gani ambavyo unaweza ukaitafuta advantage ndogo na